Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Temeke TV. Karibu katika habari na matukio kutoka hapa Manispaa ya Temeke. Uko nami Priska Kikoti. Karibu. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Temeke ndugu Lusubilo Mwakabibi amekutana na waandishi wa habari ofisini kwake. Lengo haswa ni kuzungumzia kuhusu tozo ya ushuru wa huduma. Sambamba na hilo, ndugu Mwakabibi amechukizwa na namna uongozi wa uwanja wa Taifa, Azam Complex pamoja na uwanja wa Sabasaba wanavyoshindwa kulipa kodi ya ushuru wa huduma. Hivyo kutokana na kuchukizwa imepelekea kuchukua hatua za kutaka kufungia viwanja hivyo endapo hawatalipa tozo hizo za ushuru wa huduma kwa wakati. Pia aliongeza kuwa hatua zote za awali za kuketi pamoja nao kwa ajili ya mazungumzo zilifanyika bila mafanikio.
Kuna viwanja vya mpira na grounds mbalimbali za viwanja za watu kwenda kufanya biashara hawajalipa kodi, na nilisema wazi kabisa kwamba na tukawaandikia barua, tukianza na uwanja wa Azam, tuliwaandikia barua na barua wanayojibu wanazungumza swala la general kwamba wao wanalipa kwenye biashara zao zote. Nafikiri hawakuelewa barua yangu, lakini pia nikaandikia barua ya pili kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 4 wao wamesha kuja mezani tuzungumze, lakini mpaka leo hawajaja. Mpaka tunapozungumza leo tarehe 3, hata baada ya kuandikia barua ya pili. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kwamba nafasi niliwapa na hawakuitumia vizuri. Lakini pia si hiyo tu, hawa wenzetu wa uwanja wa grounds ya Sabasaba, wa Sabasaba, angalau Sabasaba wameonyesha nia, wanasema wanataka kuja tuzungumze kwenye mazungumzo, lakini meza ya mazungumzo inazungumzwa sijui wapi. Mpaka sasa hivi wameandika barua na watu wangu walivyowahitaji kuja manispaa waje wazungumze, wanasema mtu wao ambaye mzungumzaji hayupo. Kwa hiyo wao nao wanatubipu manispaa au wanataka kumbipu mkurugenzi, na ukinibipu mimi nitakupigia. Na hawa Sabasaba nimewaandikia barua ya pili kuwakumbusha kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 4, huo ndio mwisho wa kufikiri mnaweza mkaendelea kufanya biashara pale bila kulipa service levy. Lakini naona hawako serious, they are taking business as usual. Lakini watatu ni hawa uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa ambao hata watumishi wangu hapa wakati mwingine inabidi tu waruhusu waondoke ofisini, kwa sababu sasa concentration inahama kabisa, iko uwanjani, maana ni mita 100 tu kutoka hapa kwenye jengo langu la manispaa. Kwa hiyo uwanja wa Taifa nao wamejibu kwamba serikali kuu ndio inahusika. Ukiuliza serikali kuu wanakuambia TFF. Sasa kumekuwa na kurushiana kwa mpira. Sasa leo tarehe 3 mwezi wa 4, kama mkurugenzi wa manispaa nataka kutoa haya yafuatayo. Tunachohitaji kabisa kikubwa, wala hatuhitaji kugombana na mtu, wala hatutafuti umaarufu wowote. Tunachohitaji ni kulipa kodi. Mheshimiwa Rais hapa juzi wakati wa timu ya taifa ikicheza alizungumza maneno mazito sana pale Ikulu, na maneno ambayo yanauma kama Mtanzania kabisa, una roho wa Mungu. Mheshimiwa Rais alikuwa anasema yale yanaumiza. Anasema kuna kodi na kuna hela inakusanywa pale. Je, hata vile viti vinavyoharibika pale ndani, yani hakuna hata mtu wa kufikiri kuvilipia? Lakini mimi wakati anazungumza Mheshimiwa Rais, nikaa narudi kwangu manispaa ya Temeke. Nyie waandishi wa habari nakumbuka mlikuwepo, na mimi mwenyewe nilikuwepo, na watu wangu wa manispaa walikuwepo uwanjani, na wakurugenzi wengi wa manispaa Tanzania nzima. Tulikuwa kikao Dodoma, walikuja kuangalia kuiongezea nguvu Taifa Stars, na kweli Taifa Stars ikashinda magoli 3. Kumbukeni ile nyomi iliyojaa pale. Waswahili wa Dar es Salaam wanasema nyomi. Angalia watu walivyokuwa wamejaa uwanjani, mpaka tena Mheshimiwa Rais akaenda mbele zaidi akasema hivi, ule uwanja kama unachukua watu 60,000, je, wale walikuwa 60,000 waliokuwa nje? Maana kuna wengine walikuwa maelfu and thousand and thousand the outside of that particular playground. Je, usalama wa pale uliangaliwaje? Mheshimiwa Rais akaenda mbele zaidi. Lakini mimi Mheshimiwa Rais akisema hayo, Mimi nilikuwa narudi kwangu Temeke. Temeke yangu imepata nini kwenye hiyo service levy ya mpira wa juzi? Hatujapata hata senti. Ukiangalia uchafu wote unaozunguka unazunguka eneo la uwanja wa Taifa. Kazi yangu ni mkurugenzi mimi kusafisha. Baada wao kucheza mpira, baada wao kuuza, baada kila uchafu unaoachwa hapo nje ya uwanja wa Taifa. Kazi ya manispaa kusafisha. Lakini haitoshi, uwanja wa Taifa na viwanja vyote nilivyosema vitatu viko katika eneo la manispaa ya Temeke. Ndugu zangu, hii ni wazi, wala tusipepese macho. Inakuwaje leo useme huwezi kulipa service levy kwa sababu mtu fulani ndo anahusika, ukimfuata fulani anasema ndo anahusika. Wizara inarushiana na TFF. Nichukue nafasi hii kusema ya kwamba kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 4, tutakapochukua hatua ya kuzuia watu kuingia uwanjani, wasije wakatulaumu. Uwezo huo tunao, na kuanzia leo tutatekeleza hatua hiyo. Na kama tumetekeleza kwa watu binafsi ambao wengine ni matajiri, tumewakamata. Na sasa sisi hatuwezi kukamata uwanja. Sisi tutakamata milango tu. Kama kuna watumishi wataingia uwanjani, watumishi wa uwanja wa Taifa wacha waingie ndani. Lakini kama kuna watu washabiki wanataka kwenda kuangalia uwanja, hawataingia. Kwa sababu sasa ni wakati wa kulipa kodi. Mimi ninachotaka ni 0.3. Njoo Sabasaba, mauzo yote, kiingilio chote. How many people they are making business for how many days there since January to December? Wako mtu wanafanya biashara, hawajawahi kulipa service levy mpaka leo ninapozungumza. Njoo uwanja wa Taifa na nyomi yote mlioiona juzi hapo, hawajakulipa hata senti 5 tangu uwanja umeanza kuchezwa. Semeni sasa, kila mechi ngapi zimechezwa tangu mzee Mheshimiwa Rais Mkapa ametusaidia kujenga uwanja huo mpaka leo? Zimechezwa mechi ngapi na ziliingiza shilingi ngapi? Toa 0.3% inatakiwa ije manispaa. Ni kiasi gani? Sijajenga madarasa hapa ya kutosha wanafunzi. Mungu awasamee nyewe watu, lazima mfike mahali muone huruma na nchi yenu. Na kila mtu ambaye yuko responsible na kuleta maendeleo ya taifa letu awe responsible. And I'm serious on this, na ninakwenda kusimamia. Na hili sibadiliki, wala simumuni maneno, wala unasema wala sitishii. Wewe subiri sasa, watakaopata hasara ni wao. Na kama ni hasara tumeshaipata kwa kiwango hiki, sasa this is a time. Njoo lipa hela ya watu tuzungumze. Na sitazungumza na wewe hujaonyesha kwamba nataka kulipa milioni ngapi sasa, alafu ndo tukae tuzungumze.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kama una maoni au ushauri, ingia katika Facebook andika Temeke Manispaa. YouTube channel tunapatikana kwa TMC TV. Bila kusahau katika tovuti yetu andika www.temekemc.go.tz. Naitwa Priska Kikoti. Kwa heri.